Vipi mpenzi mtazamaji wa Mwk TV ambayo unatufuatilia kupitia YouTube, nakupenda sana kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao unanisapoti kwa kuweza kuangalia vipindi vyangu, na support yako kubwa sana ambayo naiona kwako ni pale ambapo ukimaliza kutazama video ya unakuwa hausahau kucomment, pia kusubscribe, kushare ili wengine waweze kupata habari zetu. Hiyo ni moja kati ya support kubwa sana ambayo huwa unanipatia, na kama kuna jirani yako ambaye hajawahi kufanya hivyo, basi mshtue, mwambie bwana Lady Sapna amesema ukishamaliza kutazama video like, comment, share na subscribe pia channel yao ili wazidi kuendelea kuwapa habari moto moto siku hadi siku. Kama kawaida, tumerudi tena kukutana kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chetu chenu chetu sote cha Wapendanao, na kama unavyojuaga kwenye kipindi hichi cha Wapendanao huwa siko peke yangu, huwa nakuwa na mwalikwa ambaye tunakwenda kuongelea mambo mengi zaidi na zaidi. Nilikwambia kwamba hichi kipindi hakihusu wasanii tu peke yao, hapana, kinahusu watu wote, lakini tunaenda kwenye msimu bado tuko kwenye msimu wa wasanii. Baada ya wasanii tutawaita watu wengine na wengine na wengine, hivyo ndio tutavyoendelea, lakini kwa sasa hivi bado tuko kwenye msimu wa wasanii, na siku ya leo nipo naye gavana wa mji anaitwa hivyo Ali Kasi for real. Karibu.
Asante.
Mambo?
Poa, inakuwaje?
Oh, shwari.
Ah, umependeza.
Asante.
Da.
Wazima lakini
Ah, bora leo kuliko jana ise.
za nyumbani?
Heri, tuko poa. Sijui hofu tu ni kwako, lakini naona uko right.
Si tuko vizuri.
Alafu maisha yamejipa siku hizi.
Asante. Niambie, tunaongelea habari za mama au habari za mke?
Niulize tu habari zozote nitajibu.
Sawa, na mama mzima au mke mzima?
Ah.
Hebu ndo nikucheki vizuri.
Mbona mbona siishi nao sasa?
Mm?
Mama yuko poa nyumbani kwake.
Okay. Okay.
Eh, mke bado.
Haujawa na mke.
Yep.
Unaishi peke yako bila wazazi. Ulianza kuishi peke yako ukiwa na miaka mingapi? Kwa sababu wanasema mtoto akishatoka kwao anaenda kuishi peke yake ni uhuni.
Mm. Sasa hivi na miaka 3.
Okay.
Nakimbia kwa miaka 4.
Okay.
Yep.
Uliwaacha wazazi ukaenda kuishi peke yako kwa sababu gani?
Ah, nimeona imeshakuwa so bah, ndio hivyo tu.
Mm.
Wakati mtu ashakuwa pindi unahitajika kwanza uachie wadogo zako nafasi, unachukulia kama vile mwanaume unaishi peke yako.
Mm. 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 Mm.
Yep.
Au ndo zile utaka kuingiza kademu maza yuko pale anabana.
Sasa kama mwenyewe miaka 3 miaka 4 kama nimeshaingiza.
Sawa sawa. Alikasi, wewe kwa upande wako nilitaka tu mashabiki wanahitaji kufahamu kuhusu mahusiano yako na unaishi vipi?
Mm.
Unaishi katika mahusiano ya wewe kuwatesa watu wanawake au unaishi kwenye mahusiano ambayo wewe ndo huwa unateswa?
Mm. So unajua mapenzi ina visa vingi.
Mm.
Mapenzi haichagui kuwa mwanaume ndo unaweza katesa mwanamke, haiweza kuwa mwanamke ndio unaweza katesa mwanaume.
Mm.
Yote inawezekana. Huyu anaweza kamtesa huyu na huyu mwana anamtesa mwenzie.
Mm.
Ina depend na gisi gani unachukuliana katika mahusiano ya mapenzi.
Mm.
Yeah.
Wewe sasa unaishi wapi kwa kuteswa sana? Unajua kuna zile mimi sinaga bahati na mapenzi, kila nikikaa kwenye mahusiano naumizwa, kila nikikaa kwenye mahusiano naumizwa. Kuna zile mimi nikikaa kwenye mahusiano, kila nikikaa kwenye mahusiano naumizwa, kila wewe unaishi kwenye kuumizwa, kuachwa bila sababu, au unaishi kwenye kuacha?
Mm. Jamani. So unajua peke yangu kwanza mimi katika mapenzi na uwaga nakuwa romantic sana.
Okay.
Romantic sana, sijui nikwambiaje.
Kwa hiyo unaitwa Mr. Romance.
Romantic. Yaani tangia leo unaniita nani? Mr.
Romantic.
Romantic. Yep.
Jamani.
Sasa inakuja kujikuta wakati pindi ninavyopenda vile na mimi ananipenda hivyo, kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo vinakuwa vinanitenganisha katika mahusiano ya mapenzi.
Okay.
Kitu cha kwanza ni wazazi ya yule mpenzi.
Mhm.
Kwanza kanipigisha vita, sijui acha mtoto wetu, sijui nini na nini, mambo mengi tu, unajua tena yale hali yetu wasanii.
Mm. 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 Mm.
Sasa nakuja kujikuta ile kitu inakuwa kama vile inanizuia kivile.
Mm.
Sasa na kitu kingine cha pili, nakuja kujikuta mwanamke anaweza kaishi naye vile, lakini wazazi wanapomtia kasi, unaona mwenyewe anafanya nini? Anaregea.
Anakuacha.
Aisharegea vile, so na mimi zile shobo za kubembeleza zaidi kiundani waga zinanishindaga sana.
Mm. Unaga. Yaani wewe si ni Mr. Romantic?
Ndiyo, inanishinda kivipi sasa?
Eh.
Kipindi mimi sijui Zogeza nafasi eh? Mwambia, oh, mpenzi wangu please, unajua hii ambayo tunapitia na wazazi wetu walishawahi kuipitia kabla yetu sisi, wao walikuwepo, na kabla yetu sisi wao washafanya mengi zaidi, na haya ambayo wanatukaripia ama kukaripia wewe ni mambo ambayo yako sahihi katika mahusiano.
Mm. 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 Mm.
Kweli wataanza hitaji leo ama kesho nijitokeze, nifike nyumbani kwenu, nilete angalau, ndio ile wanaweza kaipendelea, lakini nakuja kujikuta kati yetu mimi na wewe hatujaona ile uwezo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini panapokuwa mahusiano ni lazima nini, kila kitu kinaweza boreshewa na kinakuwa fresh leo na kesho.
Mm. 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 Mm.
Unaona eh. Naweza kuwa mwepesi na natamani hata leo niwe na wewe ndani tuishi, si ndio?
Mm. Mm.
Naweza kuwa mwepesi na natamani tujenge kama gisi wengine wanavyojenga, tuheshimike kama gisi wengine wanavyoheshimika, lakini nakuja kujikuta uwezo haujaruhusu.
Mm.
Lakini kesho ama kesho yake tunaweza tukawepo ndani na Mungu ana bless, anafungua milango yake, tukaleta mahali, tukafaa sherehe, tukafuata hiyo ndoa na mambo yakajipa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona eh. Sasa kujikuta mtoto mwanamke wenda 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 no.
Ulisema kwamba kikubwa kinachokupenda kutenganisha na wapenzi wako ni familia zako na mwanamke.
Yeah.
Unahisi kwa nini familia zao wanakuwa hawakukubali sana? Hauna pesa, hausanii, tabia zako.
Kwanza mimi ni mtoto mzuri.
Okay.
Yeah, mimi nikipenda mtu nampendaga na hisia moja na namheshimisha kabisa kiasi mpaka basi tu.
Mm. Mm.
Lakini chanzo huwaga wanajua kuwa mtu akiwa msanii.
Mm. Mm.
Msanii wanasema "Da, msanii wanafika uni wanafika chukulia msanii atafuta bangi, sijui mlevi, sijui na nini.
Mm. Mm. Uhuni.
Sasa nakuja kujikuta katika ile usanii sijui wana consider
Mm. Ina maana hawana imani na wasanii wanawake wa kwao na wanawake ambao wanatoka nao yake.
wazazi huwa hawana confidence na wasanii, wanajua kuwa wasanii ni mharibifu, lakini kuna wale ambao sio wasanii lakini wanafanya vitu ambavyo vijana tu wapo haviendani hata na umila ya usanii, lakini kwa sababu sisi ni wasanii wanasema du, nyinyi wasanii ni waharibifu kweli.
Mm. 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 Au kwa sababu una hela, ungekuwa msanii ambao una pesa labda kike uko wangekubali.
So mi naridhika kwanza na hali yangu, sawa, hatujawa na uwezo
Okay. Naposema hauna hela ni kweli hauna hela?
mimi
Au mimi ndo nakusema.
mbo niweke nafasi moja ambayo unanichagulia
Okay. Ah, sijui. Akaunti yako wewe mwenyewe ndo unaijua.
au juu? Ah, no. Ni siri ya kazi.
Okay.
Yep.
Tuzungumzie kisa hicho hicho kwa sababu unasema familia nyingi ndio huwa zinakukataa kwa sababu wewe ni msanii na mambo mengine. Kuna kisa fulani kiliwahi kutokea, sijui wewe ndo unajua ni mwaka gani, lakini ninavyokumbuka inaweza kuwa ni miaka 2 nyuma, ambayo wewe uliwahi kuishi na mwanamke lakini ikawa ni tatizo, familia wakagombana, mkapasuliana vitu.
Yeah.
Kile kisa nataka tuambie story yake ilikuwaje, mlianzaje mpaka mkachukuana na mwanamke mkatiana? Yaani nisikie ilikuwa kesi kweli kweli.
Du, umenikumbusha mengi si. So nimepitia mengi na yule mwanamke nimempenda.
Kweli. Anaitwa nani?
Unajua yeye ana majina mawili.
Okay.
Ya, anaitwa Silva,
La wazazi ili tulifahamu.
la wazazi Silva.
Ndio alikuwa Silva, okay.
Lake la pili Kituza.
Okay.
Yep. So yeye
Alikuwa Muislamu? Maana mimi najua ni Muislamu.
hakuwa Muislamu.
Hakuwa Muislamu, sawa.
Ndio.
Twende.
Sasa yeye tumeishi katika mahusiano vizuri kweli Reds.
Okay.
Sasa ikaja kujitokeza kuna jamaa fulani naye akamhitaji
Amuoe.
amuoe.
Okay.
Sasa yule jamaa labda kidogo yeye alikuwa yuko vizuri, alikuwa yuko tayari kwa kusema kuwa yuko tayari kwa kuleta hata mahali leo na kesho, kama mke anafanya nini, anamkubalia.
Hata kesho yake anakubali, ndio ndio.
So mke akamtia chini akamwambia, no, mimi na Mr. Romantic wangu, yeah, nampenda na si vyema zaidi mimi kusema kuwa ni mtenge kwa sababu yako wewe.
Okay. Okay.
Jamaa aliona hii shop inakuja ngumu, nafanyeje sasa? Ikabidi apige debe kwa wazazi. Akaona wazazi akamwambia, mimi nachokihitaji nampenda ubinti wenu, kwa hiyo mnipe nafasi nimchukue.
Nimchukue. Okay.
Unaona, sasa binti mwenyewe akawa anawapinga kivile, hakuwa tayari, wazazi wanamforce nini nini nini.
Hakuwa tayari, hakuwa anakupenda wewe.
Sasa katika purukushani zile, so Mungu akabless, ikabidi amue kuwatoroka wazazi aje ishi nami.
Okay. Okay.
Sawa.
Tukajitokeza nikamweka ndani ni baada ya siku 6.
Mm. Mm.
Katika siku hiyo 6, so na mimi nikajitokeza nikasema kuwa natakiwa niende nijioneshe kwa wazazi.
Ujioneshe kwa wazazi.
Nikatoka nikaenda nikajionesha kwa wazazi, nikasema kuwa leo hii ndaenda nikajionyeshe kwa wazazi.
Mm.
Siku ambayo napangilia kwenda kujionyesha kwa wazazi, nao wakaja kuleta vita.
Mm. Sawa sawa. Make wewe unapanga leo ndaenda kujitambulisha na siku hiyo hiyo wao kabla wewe hujaenda.
Leo hii kabla mimi sijaenda, wakajitokeza wakaleta vita kali mno.
Okay.
Tupe mtoto wetu, sijui na nini, mtoto mzuri kama huu, wewe utambeba wapi msanii, sijui na nini.
Mhm. Mm.
Matusi mengi zaidi.
Mm.
Sasa wajirani nao wakasema, kwani mbona mnasifu tu mtoto wenu ni mzuri na nini? Yaani yeye sio mzuri.
Yaani kijana watu na ubaya gani?
Simshukuru kwanza, anawachukulia kwanza mtoto ni handsome boy nini.
Jamani. Okay.
So ikawa vita ya wakwao na majirani.
Okay.
Kwa ndugu zetu wengi hawakuwepo, so ile kesi ikaenda vile.
Ilikuwa bado unaishi kwa maza?
Mimi nilikuwa bado nyumbani.
Ulikuwa bado uko kwa mama? Okay, mama kuwepo.
Mama kuwepo. Kwa sababu mwanzo anaishi Bujumbura.
Sawa sawa.
Yep. Sasa ikatakiwa zile professional ziende vile. Watu wa serikali wakaja wakasema, sasa itakuwaje nyinyi kuja kumtosha huyu mtoto katika ujumba na kipindi amependa?
Mm. Mm.
Mtu akambeba kama vile mbuzi, mnamfunga kamba mguuni kisha mnaondoka naye, ni mtu mzima jamani.
Ni mtu mzima huyo.
Sisi kama vile serikali hatukubaliani na nyinyi. Haya, ondokeni.
Sawa.
Ikawa wakatoka wakaondoka vile. Pindi walivyotoka wakawapa promise kwa jioni muje ili tu tupate nafasi ya kuzungumza haya mambo.
Mm. Okay.
Hivi mnaharibu mila.
Mm.
Mtoto akishalala nje siku 3, siku 4, siku 5, 6, mjue yule mtoto sawa, sio wenu tena.
Mm. Sio wenu tena. Mm.
Sawa, haja tukaanza kesi, wakamhoji mwanamke.
Mm.
Mwanamke anawaambia mimi kweli huyu namfahamu, so ulikuja kufanya nini kwa huyu mwanaume?
Mm.
Sasa mimi nimekuja kwa Mr. Romantic wangu, nimempenda, so na nimekuja kuolewa.
Okay. Jamani. Okay.
Sasa kama nimekuja kuolewa, kwa nini sasa wazazi wako wanasema kuwa toka katika ujumba urudi nyumbani?
Mm.
Sasa mimi siko tayari kwa kurudi nyumbani, ila mimi niko tayari kwa kujenga familia yangu.
Mm. Sawa.
Mamuko alivyosikia hivyo, akazimia.
Kawaka. Jamani.
Jamani, leteni maji.
Mama akazimia jamani.
Zimia.
Alikuwa alikuja na yeye.
Hey, nani kuwepo pale?
Eh.
Huyu mtoto anatoa tonge mdomoni, mtoto mbanda kulaani, sijui na nini.
Eh. Jamani.
Watu wa serikali wakasema, kwani kuna mtu ambaye amemchagulia?
Wazazi. Okay.
Kuna mtu ambaye ati wameshampanga tu, asi abajampanga chochote kwa sababu tulimtoa pale, alisha hapa, alikuja katika siku ya leo.
Mm.
Amekaa hapa sisi kwa serikali hapa kwa Daveni ndio tulikuwa
Mm. Mm. Kwa baada ya lile purukushani mwanamke akaenda kwa Chef Daveni.
Daveni ndio akawanyang'anya wazazi wake,
Sawa. Sawa. Mwake mkamkosa wote.
wakaanza kumpiga sijui nini, katika hali ya kumulinda, kufanyia ulinzi.
Okay. Okay. Mm, mm.
Oh my God. La.
Kisa kikubwa hicho kile kutokea.
So ndio hivyo wakamlinda.
Mm.
Tukaongea hiyo jambo, tulianza maneno na saa 10 hadi tukamaliza na 23 ya usiku, saa 5 ya usiku, kesi haijaisha tu.
Mm. Jamani, saa 5 usiku.
Lakini tumeamua tu, mother akaanza ongelea visa vingi, vinywa vingi.
Mm. Mm.
Watu wakanishauri, wewe ni handsome boy, kwani utasumbuka?
Okay. Wanawake si wengi.
Bado wanawake ni wengi, wengi wanakuhitaji na wewe utahitaji wengi.
Mm. Wengi. Mm.
Mbona jamani, nampenda mke wangu jamani, Davini, jaribu kwanza kunisemea kwa wazazi, kama ni chochote kile mimi niko tayari, wanipatia hata tarehe nitakuja nikatosha.
Mm. Toa. Okay.
Lakini mother, no, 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 no.
Kakataa.
Story ikaenda hivyo, tukawapa nendeni ya Mungu mengi jamani.
Toa, okay. Mm.
Akaondoka.
Mm.
Alivyoondoka jamani, basi tukakaa. Yule jamaa alikuwa akijigamba eti atakuja kuoa, naye akapotea.
Mm. Mm. Akapotea.
Mama Mungu akaanza kutumia watu eti sijui tuonane tukaongee.
Mm.
Sasa mimi kwa ile jazba na ile maneno ya kashfa ikudhalilisha, tena mimi msanii, tena gavana Mr.
Mm. Mm. Kuzalilisha. Mm. Mm. Jamani.
Romantic, nikaona jamani,
Kimbembe. Unaona haiwezekani.
nikaona haiwezekani. Na kuna visa vingine ama vinywa vingine ambavyo mzazi anaweza kaongelea, mzazi akaongea, mnasema tunatengeneza, lakini kesho inaleta tena madhara.
Mm. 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 Madhara. Ndio.
Nilifikiria ile mambo yote jukumu, nikasema
Mm.
Kona ni tamaa, mshakosa kule ndo mnarudi kwangu, ndio yapite.
Yeah, yeah, hacha mambo ifanye nini? Yaende vile. Mambo yakapita. Mwisho wa siku, mtoto mwanamke akaja akaniona, akaniambia kuwa alikuja kwanza kunitafuta, akanikosa. Hapo mahali ambapo nilikuwa nikiishi, nikama ingine sehemu.
Umehama, okay.
Akanikosa. Alivyonikosa sasa, akaja turi ya pili, akanikosa. Hapo ishapita kama takriban miezi haya mitatu hajaniona.
Mitatu.
Siku moja ndio nakuja kushtuka simu usiku ananipigia. Saa hizi hivi mimi nipo Kalemi, ila cha kushangaza nimekwenda na ujauzito wako.
Okay.
Sasa kuna mtihani gani ambao utafanyika hapo ili wewe na yeye ujauzito, mimi baba mwenye mtoto ni hifadhi. Akasema ile ujauzito ile, mimi tatizo, si unajua nyinyi wanawake mna mambo mengi, kuna ile magonjwa ya kidogo kidogo nini kama vile infection.
Mimba changa.
Yeah. Yanaweza kasumbua vile. Sasa wakaja kaniletea dawa eti kipindi walivyonialikaga kwao mimi nikakata zangu.
Kwa walikuwa wanakuita kuambia sasa taarifa za hiyo mimba.
Sijajua sasa.
Okay.
Sasa mimi nikabidi ni uchuni nipotezee.
Potezee.
Sasa akaja kuniambia hivi, lakini cha kushangaza walikaniletea dawa moja hivi asilia, eti nitumie itanisaidia hii matatizo ambayo ninayo.
Niko nayo, okay.
Mimi kutumia ile dawa, kumbe ni dawa ya kutoa mzigo. Nikafikiria mengi zaidi. Nikasema basi ya Mungu mengi na Mungu ndo anajua chanzo na sababu yote ya.
Sababu.
Nikauchuna nikapotezea. So tukaishi hivyo. Mwisho wa siku nikaja kusikia eti yule binti tena ameshakuja hapa Uvira, ila tukaonanaga na mimi ile moyo kusema kuwa tena nimtafute kiundani kidhairi, nikaona cha nipotezee na mambo yakawa hivyo.
Kwa hauna tena. Ah, si pole sana. Hicho kisa niliwahi kukisikia kabisa. Sasa yeah, ilikuwa gumzo ndio kipindi hicho Uvira kabisa walizungumzia sana hilo swala.
Ilikuwa gumzo kubwa. Gumzo.
Wamoja wakasema umefungwa, wengine wakasema umefungishana. Yaani mambo yakawa marefu sana. La nilikuwa sijapata nafasi ya wewe kukielezea kwa urefu kama hivyo.
Gumzo. Gumzo kweli.
Pole sana. Na ulipoambiwa sasa kwa njia ya simu na ule mwanadada kama ni mjamzito, directly ukakubali kwamba kweli mimba ni yako katika miezi 3. Uliamini vipi kwamba ni ya kwako?
So ina depend na tulikuwa tukiishi kimahusiano. Na inaonekana hata kipindi kile tuliwahi kuchukuana, mzigo ulikuwa tumeshakuwa tayari.
Tayari.
Sasa
Ulikuwa unamwamini sana kwa sababu si rahisi mtu ushaishi naye afu mmeachana miezi 3 ndio hajakwambia ana mimba yako ukakubali rahisi.
alikuwa mtoto mzuri.
Sawa.
Alikuwa mtoto mzuri, alikuwa na yani alikuwa kwanza, unajua unapoona binti ni mpole, ujue kwanza pale tena, kwa sababu upole, mtu akiwa mpole, mwanamke akiwa mpole ni lazima awe mtiifu. Sasa alikuwa mtiifu sana yule mtoto mwanamke.
Sawa. Ndio ulimbikiri?
Yeah.
Sawa sawa. Ndio maana ulikubali kirahisi.
Yani sikuwa hata na shaka.
Na swala la mimba kutoka kwa hiyo habari ambayo alikwambia kwamba aliletewa dawa akanywa kutokana na magonjwa ya kike, ukakubali direct kwamba ni kweli ilitoka kwa njia hiyo, hakuhisi hata kidogo kwamba labda katoa?
Nilikuja kufanya utafiti, tukapata nafasi ya kuzungumza naye ingine siku moja, wazazi wamechangia ile swala.
Sawa sawa. Walimdanganya wakamtoa ujauzito.
Haikuwa kwa mapenzi ya Mungu.
Okay.
Kwa sababu nini? Nilikuwa kufikiria huenda kwa sababu niliwahi kukataa aliko yao niwasikilize, ndio maana wamesababisha hivi. Poa. Mungu tu ndo anajua.
Ulikuwa unampenda kwa dhati.
Yeah.
Ushawahi kumpenda mwanamke mwingine kama ulivyompenda yeye?
Mpaka saizi sijawa na confidence. Yep, lakini nina yule ambaye yuko karibu.
Una yule ambaye uko naye kwenye mahusiano, ila hujawahi kumpa moyo wako kama ulivyompa yule.
Niko karibu kwenye mahusiano. Ndaimpa tu kwa sababu ni Mr. Romantic.
Kwa sasa bado.
Ndaimupa.
Anaogopa kukubali kwamba kwa sasa bado asiachike.
Ndaimupa jamani.
Sawa.
Ndaimupa.
Okay, na tushasikiza story yako jinsi ilivyokuwa, na unasema kwamba huwa unapenda kusumbuliwa sana na familia ya ukoo na wanawake. Kwa nini unapenda kupenda mwanamke ambaye unajua kwamba familia zao hazitaki masuala ya sanaa, huenda wanapenda masuala ya dini na mambo mengine?
So, unajua mapenzi ni mfano wa kifo.
Kwa nini unaingia sana huko?
Hauwezi kujua sehemu ambapo kinaweza katokea na hauwezi kujua sehemu ambapo unaweza kapendea. Unaweza kukutana na mwenzie njiani, hey, dada umependeza kama vile wewe hapo, si ndio?
Ndiyo.
Hey, umependeza dada. Wewe unaishi wapi?
Kidogo kwanza labda tufahamiane. Mimi ndo naitwa fulani. Wewe ndo fulani na mimi naitwa fulani.
Ndio.
Tunashare hata namba, eh? Ah, poa poa. Ile mahusiano unakuja kujikuta mshaingia katika dimba mapenzi.
Mpenda.
Sasa utajua eti familia yao ni kama ni wachawi, kama ni wako aje, kama ni aje. Sasa unakuja kugundua na kutokana na gisi mnavyoishi sasa.
Kwa nini usimpende msanii mwenzako basi ambaye naye pia anaimba na kwao wanakubali kazi yake? Huenda na wewe watakubali kazi yako.
Msanii oh, kweli kusema kweli sijawa na ile shauku ya kusema kwa nijipush kwa msanii niishi naye kimapenzi.
Yeah. Kwa nini?
Ndio hivyo tu, sijawahi kujihisi yani eti niwe hata na fikra acha nimpende msanii.
Hakuna sababu yote inayotuma au hujaamua tu?
Sijaamuaga tu na sijawahi kuifikiria hilo jambo.
Wasanii wote wa kike ambao wamepita kuanzia enzi hizo, maana wewe ni msanii wa kitambo sana, kuanzia enzi hizo mpaka leo mwaka 2024, hakuna hata wote ambao uliwahi kutaka lakini ukaona ah, acha niache tu?
No.
Hakuna.
Hakuna.
Wanawachukua
Bali mimi ni mshauri tu.
Okay. Wanawachukulia kama brothers and sister hivyo.
Yapo na washauri kama wana wapenzi wao wanakuja kwa Mr. Romantic na washauri.
Okay.
Yapo.
Sawa. Tukiachana na kisa chako ambacho kiliwahi kukukuta na ushatupa historia yake na mpaka sasa hivi yule mwanamke upo naye iko kivyake, tuendelee na story mpya sasa ambayo kwa sasa inaendelea. Wewe kama wewe ushawahi kushia mwanamke na rafiki yako au kumtamani kumpenda demu wa rafiki yako mpaka ukaamua kumuibukia?
Haijawahi tokea.
Kuna kipindi tuliwahi kusikia tetesi kwamba uliwahi kumtongoza demu wa King Knife. Imekaaje? Ni kweli kuna mwanamke fulani ambaye alikuwa anaishi naye ukakuwa unamtesti testi kwa message? Maana kuna kipindi uliwahi kuishi naye nasikia.
Yapo. Haijawahi tokea. Ya, ni wivu tu zake anaume. Anajua mtu ashapenda zaidi, hakuwa kina confidence na mtu wote, lakini mimi ni brother na so siwezi nikafanya mambo kama hayo.
Kwa nini nakutilia wivu wewe tu katika wanaume ambao labda ni marafiki zake? Nadhani na marafiki wengine ambao wanaongea na yule kama shemeji yake.
Wewe ushaongelea jambo kwa tulikuwa tukiishi naye.
Ndio.
Yes, na mtu anakuwa anatilia wivu kwa yule ambaye yuko naye karibu huenda sometimes. Hata mimi kwa gisi nilivyo hapa. So kina confidence na Dennis. Unaona. Sinaga. Hey, unaona? Sinaga kweli. Dogo pale yake vile nini lakini
Huwezi kumwachia Dennis demu wako hata mara saa.
dakika mbili hivi.
Hauwezi.
Siwezi kwa sababu sina confidence naye.
Okay. Kwa hiyo jamaa naye hakuamini. Ndio maana alihisi labda.
Naye hakuamini tu akahisi labda. So
Maana mimi nilisikia kwamba katika vitu ambavyo kidogo viliwahi kuwataka kuwatenganisha kabla hata hili sakata ambayo sasa hivi lipo, alikuwa ni mwanamke ambaye wewe uliwahi kumtese, kumwambia habari ya hivi na vile kuhusu yeye.
Kwanza hizo issue mimi nazisikilia hapa.
Kweli?
Sijawahi kuzisikia ingine sehemu. Ya real kabisa. Sijawahi kuzisikia hizo tetezi.
Kwa hiyo ni uongo.
Sijawahi kuzisikia.
Mimi nikazitoa wapi na mimi siishi na nyie?
Wewe si mtangazaji?
Sawa, umeshasema haujawahi.
Katika habari za huku na kule unataka
Labda yeye tukimwalika hapa atatupa story kwa urefu, huenda labda yeye anaweza kuwa anajua sababu ndio muhusika.
yeye amwalike, lakini wewe ndiye atasema Government mnamsemea uongo.
Yes. Mimi nilijua ndio maana mmefikia hata masuala ya kufikia na nyimbo kisa mama wivu wa mapenzi.
Ile ilikuwa ni maslahi tu ya kikazi. Ni madhabu tu ya kazi kazi nini imefikia unafuta tu.
Sawa. Siwezi kuongelea ile kwa sababu haihusiani na kipindi chetu. Okay, tuendelee kama hivi. Kuna kapo nyingi sana sasa hivi ambapo ziko mjini. Au unasikia huyu na huyu wanatoka, huyu na huyu wanatoka. Kama sasa tunajua Brianna na Gave. Kwangu mimi kwa wasanii najua kapo ya Brianna na Gave. Sijui kapo nyingine. Kwa nini mnapenda kuficha wanawake zenu sana? Yaani ukiwa na demu nikikwambia bana nataka nimuone demu wako nimfahamu au mposti mtandaoni tumjue kama msanii. Unajua demu wa msanii ni tayari anakuwa mtu maarufu. Lakini mnashindwa kuwapa umaarufu wanawake zenu.
Yeah.
Kwa sababu gani? Mnahofia kuibiana au
Kitu cha kwanza tunaepuka zile miali za familia. Okay.
familia kwa upande
Familia tu kwa upande ya wanawake.
yote.
Kuna yule binti kweli. Kwa sasa kwa upande wangu kwanza mimi najisemea maslahi.
Yeah, kwako kwa upande wako.
Mimi waga nikifuata mwanamke sijawahi tokea nianze fatia ama nianze pendea, sijawahi kufuata mwanamke ambaye ana shobo, yani zile shobo tutoke out,
Kutaka umaarufu zile.
umaarufu kwa sababu anajua yuko na gavana ndio kila mtu anifahamie sijui nini. Ila wanawake wangu wote waga ni wanyenyekevu pia watulivu, wapenzi. Nakuja kujikuta leo natoka, si ndio eh? Natoka aje unaona so eh?
Lakini sometime tunatoka na sehemu ambayo tutaenda sio sehemu ya divagation, yani watu ufukweni nini. Sasa tunafika sehemu ya kujiheshimu ya watu wazima, tunaenjoy, after hapo tunarudi na maisha yanajipa.
Kwa hiyo upendagi mapenzi ya mitandaoni?
Ile sitakagi.
Napenda maisha yako ya private, wewe kama wewe.
Yeah, hapo fresh. Yani mimi kwanza kumposti mke wangu, principle yangu mimi kwa sababu kumposti mpenzi.
Mke umeoa lini? Okay.
Ni
Nimesikia mke nikastuka, mwanangu hata kupia na kadi.
unajua nimeona mfupa jamaa.
Okay.
Lady wewe. Yaani mpenzi mimi kumposti ni lazima niwe naye ndani.
Okay.
Yaani mweke ndani, hakikisha huyu anakuwa mke.
Awe mke sasa. Okay.
Jamani, bibi yangu lazima nimposti sasa, kila mtu ashuhudie.
Nifahamu.
Yapo.
Kwa hiyo unahofia kumpost sababu atakuibia. Au no?
Uwaga mimi najiamini sana katika mahusiano, najiamini sana.
Au unahofia watawatonganisha umbea umbea?
Mimi ni Mr. Romantic. So
Sababu sisi wambea tukijua wewe na unatoka tuko kwa ajili tu ya kubomoa.
yeah, yote yanaweza kachangia.
Okay.
Yote yanaweza kachangia.
Sawa. Ni mwanamke aina gani ambaye huwezi kutoka naye kimapenzi?
Mwanamke wa aina kwanza siwezi nikatoka na mwanamke ambaye mwanamke wa shobo, siwezi nikatoka naye.
Akiwa na shobo unamaanishaje?
Shobo yani yule mwanamke ambaye kuna, kwa sababu kuna sehemu ambayo mnaweza katoka mnaketi, si ndio?
Akiwaje?
Sasa mko pole, mna enjoy nini, ingine jamaa tu anapita kule vile anakuwa unaona kiasi, yani atulii dakika tatu mbili ameshasimama, naenda chooni, anapita pita.
Unajua kujipendeza pendekeza.
Mimi yule yani mimi yule siwezi nikatoka.
Sasa utamjuaje? Kwa sababu wakati unamtongoza hujui kama anaweza tabia.
Ndamjua kwa sababu nini? Tunaishi naye, tunaishi naye kimahusiano, namfahamu tu, na nikiona zile hali, kwa sababu mwanamke wa shobo anaonekanaga tu, bibi, una habari sasa hizi saizi, yani nakwambia nimeona plant ya $50, yani ile plant si unisaidie tu hata kwanza na ka 30 pale na ka 30 kwanza pale, sijui ni feni unatazama kwanza hali ya kwao, ile $50 ni pesa ambayo unaweza kusema unaitia kwao, unapatia kwao, ile $50 ichukue, ama unapatia mzazi, mama msemelea watoto nyumbani, kipindi unafika pale kama vile mkwe, si ndio?
Okay. Jamani, wanaume wanakupa majukumu hawa.
Ile pesa inakuja ile $50 mother anaweza kuichuja na ile hata mwezi mzima, na wanakula vizuri kabisa, wanarizika.
Mwezi mzima.
Yeye sasa baby, niliona mabiju ya $30.
Jamani, si bibi ya star anatakiwa apendeze.
Tatizo nini? Hamuna. Unajua mtu wa kwanza kuwa na seme nini, mtu wa kwanza kujipenda maisha ni star. Star hawezi kapenda mke wake, aidha mpenzi wake awe mchafu mchafu, anaga swaga, so apendezi.
Awe mchafu mchafu nini?
Lakini wanaume wanazidiana, nisikufiche lady. Mimi kabla mwanamke hajaniomba service yoyote ile, na nikiwa na hela, sio sikuwa na dala 20 na nitumie tu ile hela yote nishie kabla sijampatia dala 10 ama dala 5 hii, na wewe tizama tizama.
Unampa kutokana na kipato chako.
Ehe, nampa kama dala 100, 40, 60, ina depend sasa kwa gesi mimi nafanya nini. Sasa nakuja kukuta naye kama alikuwa na haja ya kitu fulani, namfanyia wepesi kabla hajafanya nini, hajaniomba. Jamani, sio mpaka tuanze niomba.
Kuna wanaume wengine kama hujaomba hajakupa. Ndio, unaweza ukaishi naye na kikaza roho hata mwaka mzima na inapita.
Sasa unipe namba zao watume kwa Mr. Romantic. Ni washauri.
Washauri wanaume.
Yeah, ni washauri. Niwaambie hamna.
Wewe mwanamke anayependa hela wewe humpendi. Mwanamke anayependa hela sana humpendi. Huwezi kudate naye, huwezi kuwa naye kimahusiano.
Siwezi kuwa naye kimahusiano kwa sababu akishapenda hela hata nimpe. Kesho atakuja mimi kwa mfano mimi nakuwa nampa mwisho wa mwezi dala 20. Kisha anampata mtu ambaye anakuwa anampatia mwisho wa mwezi dala 50. Je, atakuwa na confidence na mimi tena? Sasa atanitupa tu.
Kama anakupenda sasa atabaki na wewe tu, kisha kule kunakuwa sehemu ya kuchumia.
Sio ngwana. Sasa mimi ni mwivu.
Sawa.
Da, nikijua hivyo tu basi moyo unafulumia, unafulumia. Kweli. Kwanza kanifanyia mimi kitu kitu. Unaona natalalika kweli. Sasa kwa na mkono wa kupiga. Bali nakuwa na silence ya yani nakuwa sijui simeji French jamani. Nakuwa na nani ukimya. Nampiga kwa macho tu. Natulia sana.
Nampa matukio.
Baby, mbona unasirika ongee? Ah, mimi niko ready, niko poa tu.
Lakini unataka utoke na demu mkali. Unasema demu mkali ni gharama. Unataka uwe na demu mkali, demu wa kisasa nini? Sasa demu mkali si atahitaji matunzo.
Hapaja kuwaka demu mkali na demu mbaya. Mwanamke ni mazingira.
Si ndio wewe urembo sasa, unataka demu mrembo, hapana demu mzuri, unataka demu mrembo.
Mwanamke ni mazingira.
Sasa urembo utakujaje?
Si ndio maana mimi nikwambia kabla mimi hajaniomba service, waga mimi moyo wangu huwa unanisuta mimi kwanza kimaslahi, kiubinafsi. Mimi moyo wangu huwa unanisuta. Nipate dala 50. Mpe naye, mpe naye, mpe naye, unakuja kujikuta hakupa tu bila tatizo ama kabla hujaniomba. Kwa sababu mimi kwanza najipendaga.
Sawa.
Mimi najipendaga kweli. Sasa
Ushawahi kumwekesha mwanamke pesa yako akuwekee?
yep.
Akulindie ndio aweke siri wako tuseme hivyo.
Ndio shawahi.
Hakuwahi kukudhulumu, hakuwahi kula na hujampa.
Umoja ndio shawahi kunidhulumu. Lakini wengine
Ilikuwaje?
ambao walikuja kusema tu pesa sijui inapotea ndani nini, nikamwelewa.
Okay, tumalize na hili.
Oh.
Asilimia kubwa ya wanaume duniani wanasema kwamba wanawake wanaongoza kwa usaliti, wanawake ndio wasaliti. Je, wewe ushawahi kuumizwa kiasi cha kwamba ukaumia kupitiliza?
Kweli, kusema kweli usaliti au kuupenda.
Ukiacha kile kisa ambacho kilikutokea, kuna mwanamke alishawahi kukuumiza sana mpaka ukajihisi kwamba nisingezaliwa?
Ni umoja. Ni umoja. Na hiyo umoja nilivyo, yani tulivyotengana hivyo, na mara moja akaolewa.
Sawa sawa.
Akaolewa. Yaani mimi nakuwaga na nani na kitu kimoja ambapo Mungu aliweza nibariki. Ukiona mimi nafanya mahusiano na mwanamke kisha naachana na mimi, huwaga nafungaga ndoa. Nafungaga ndoa. Na ndio maana mimi nasemaga kweli hadi harusi mimi nikaiweke.
Sawa. Unajiona una bahati.
Mimi sitakuwa naoesha kisha mimi nisifanye harusi.
Eti anaoesha.
Mimi naoeshaga.
Wala mahali unakula wewe. Jamani, kama amechemka.
Naoesha jamani.
Haya. Wewe sasa kwa upande wako umeme. Jamani, wewe kwa upande wako ushawahi kumuumiza mwanamke kabisa ukajua kwamba huyu demu namwacha, namuumiza kweli anaumia? Ushagawahi? Kuna demu ashawahi kuumia hivyo?
Yeah, ishaitokea.
Kwa nini sasa ulimuumiza na anakupenda?
Oh, tabia.
Okay.
Unakuja kujuta alikuwa na tabia ambazo zilikuwa zinaendana na hisia zangu. Nilikuwa najaribu nikimshauri nini, anajifanya fanya. Maana yake hivi na hivi, sijui na nini ila ananipenda.
Mbona unasema mtu akikupenda anabadilika? Kwa nini wewe kwako hakubadilika?
So, inatokana na hali ya mtu. Kuna mtu ambaye unaweza kumshauri leo ama kesho, anasema ndio mimi nakusikiliza, lakini hakusikii. Na kuna mtu mwingine unaweza kumshauri mara pili, mara tatu na anaacha zile njia. Ni mfano wa nini? Mtu example, mtu alikuwa akikuwa mlevi, sigara, Fuata story vizuri. Anafikia hatua anaoa. Baada ya kuoa yule mke anakuwa namtengeneza, si ndio? Kumtengeneza yule jamaa anaacha yale mambo. Kisha nasikia watu wanaanza shuhudia, fulani depuis alifanyaga kuoa tu, pombe akaacha na sigara akaacha.
Amebadilika.
Kumbe wanawake ni fimbo, na kuna wale ambaye hata aoe ni ile ile hali tu, sasa inatokana na mtu.
Eti.
Kiapo.
Mpenzi mtazamaji, tumeongea na Gavana, tumepiga naye mastori, story ambayo ulikuwa hujui, umeisikiliza ambayo iliwahi kumtokea enzi za nyuma kidogo, na umemsikiza wanawake aina gani ambao wanaweza katika nao. Labda kivyangu mimi nimeridhika na hichi kichache ambacho tumeongea naye. Kwa kumalizia, unaweza ukashare chochote na mafanzi ambao tuko nao, lolote lile ambalo unaweza kutaka kuambia kuhusu wewe, aidha kuhusu kazi yako, ili tumalize.
Yeah. Hello, wananijua na wasionifahamu kwa majina naitwa Alikas Governor, Mr. Romantic. Jamani, Mr. Romantic. Kwa hiyo mimi nasema kuwa nashukuru sana Lady Sapna kwa kunipa nafasi.
Asante.
So Mungu akubless na kipindi hiki basi tutakuwa nyuma yayo, tuendelee ukisupport.
Thank you. So,
Kwa hiyo nasema kuwa mashabiki, saa hizi tuna kazi mbalimbali ambazo nataka kuachia. Endeleeni kunifuatilia katika peji yangu, andika Alikas Governor. Kwenye Facebook normal andika tu Alikas Governor.
Pata kwenye YouTube, andika Alikas Governor, endelea kushare, kukomenti na inahitaji wabonea wengi zaidi. Kwa hiyo mimi nawapenda sana shabiki zangu. Susan hapa karibu tu, Mungu akibless, tunaachia coming soon. I love you.
Thank you mpenzi mtazamaji, acha nami nikwambie kwamba ulikuwa nami Lady Sapna kwenye kipindi cha mapenzi cha wapendanao, ila tunakuwa tunawalika kwanza baadhi ya wale ambao tutapiga nao mastori, hususan watu maarufu, na kama nilivyokuambia tungali kwenye msimu wa wasanii kujielezea maisha yao ya mapenzi, kwa sababu tunakuwa tunawalika kwenye vipindi vya wasanii, wanakuwa wanaongelea tu kazi zao, ila kufahamu maisha yao ya mahusiano wanayoyapitia, mambo mangapi, nini na nini, mnakuwa mfahamu. Hivyo basi ndio maana tumekiweka special kwa ajili ya kufahamu hususan maisha yao. Asante sana. Acha nikuage, tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia kipindi chetu kuhusu msanii tuliokuwa naye au kuhusu kipindi chetu hichi, itakuwa ni vizuri sana. Nawapenda sana. Bye.